And to our visitors, feel welcomed. Mnajua leo tuko na mgeni wetu Speaker wa National Assembly, na leo pia bunge inafunguliwa kirasmi na inafunguliwa at around 2:30, and the Speaker has requested that he gives his support, his condolences, and then he can go and organize for that function ya kufungua bunge. So we shall allow to do that, but before I invite the Speaker, allow me to invite wabunge ambao wameandamana naye. Tuko na mbunge senator wa Bungoma, Senator Wakoli, karibu sana, na pia ndio chief whip wa Senate, ni mtu mkubwa sana. Pia tuko na mama mbunge wa Dagoretti North kule Nairobi, Beatrice Elachi, ambaye tulikuwa pia speaker naye nikiwa speaker hapa Uasin Gishu. So karibu sana. Nitaanza na kukaribisha mbunge wa Dagoretti North, Mheshimiwa Elachi, karibu useme pole. Asante.
Asante sana Mheshimiwa. Our Right Honorable Speaker, allow me to ride on all the protocols. Senator wetu, Senator Mandago na baba yetu, tusalamiane wana Uasin Gishu. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Tuko hapa leo kusema pole kwa seneta wetu, seneta kwa ajili ya mama. Unajua mama ndio mlezi, mama ndiyo anayejua maisha ya kila mtu, lakini Mungu amempenda mama zaidi, akasema mama sasa aende kule sisi wote Wakristo tunatarajia kwenda, ili awe mwombezi wetu kule mbinguni. Kwangu mimi niombe seneta na familia, sasa ni wakati mtamlinda baba, maana yeye ndiye atahitaji nyinyi zaidi. Na nikisoma historia ya mama, naona kwa kweli mama alikuwa mama gangari, mama aliyelinda boma yake. Kwa hivyo mjue sasa, seneta, nyinyi ndio sasa mnachukua ushukani, na ninaona ya kwamba kwa kweli umelinda Uasin Gishu, natarajia utalinda familia. Lakini pia nilisikia babangu hapa akisema wale mmetoka kule mbali mkuje mtuambie maneno iko namna gani. Amen. Yes, na sisi leo tumekuja hapa kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Tunasema asante kwa kutuunganisha, hasa sisi. Unajua mimi natoka chama cha ODM, na hii ODM nyinyi ndio mlianza wakati wa kwanza kwanza, si ndio? Yes. Na Mungu akawa na sababu ya kwamba wakati huo atamfanya baba aliyeenda pia yeye mbinguni kushikana na Mheshimiwa Rais. Kulikuwa na sababu. Wewe ujiulize mahali yuko, hiyo wisdom Mungu alipeana kuanzia 2007 akasema watazishikana na tukuje 2027 tena waunge na waunde serikali. Mungu ana mipango yake, na kwa kweli baba akawa na wisdom ya kuacha wana ODM ndani ya broad based, na hapo ndio sisi tuko, na sisi tunataka kutembea safari na Mheshimiwa Rais, tumshike mkono, maana yeye ndiye alifanya baba aitwe Prime Minister. Kama si nyinyi, baba hangeitwa Prime Minister. Amen. Kwa hivyo muangalie historia na mujiulize na mseme ya kwamba Mungu ndiye anayekuwa na mipango yake. Mheshimiwa Rais alianza kwa mashaka mengi, lakini hakuna mtu uanzae safari vizuri ukafikiria hutapata majaribio. Na unapopata majaribio, yakiwa majaribio ya Mungu, anakusaidia kutoka ndani Na unashika nchi, na sasa nchi imeshikika, na sasa nchi inasafiri inaelekea mbele, na tunaona matunda. Hata sisi wana ODM tunaweza simama hapa na tuambie Mungu tumeona mema tangu tuungane na Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo nyinyi, nataka niwaombe wana Uasin Gishu, msikuwe na wasiwasi. Mheshimiwa Rais ako kwa steering, nakwambia usicheze na Mheshimiwa Rais. Wewe kama unataka kujipanga kupambana na yeye, utajipanga panga, lakini yeye ashajipanga. Namuona anaelekea, anatupeleka mbio, hata sisi wenyewe anatupeleka mbio. Kwa hivyo hapo ndani ndio sisi wote tuko, ndio speaker ako, ndio Western iko, ndio Coast iko, ndio Nairobi iko, ndio Maa iko, Rift Valley iko. Sasa wasiwasi ni ya nini? Si tuombe Mungu ampatie neema, ampatie afya nzuri, ili abadilishe hii nchi na ili akumbuke Kenya ni moja, Kenya ni ya wote, na ajenge kila mahali hivyo anavyojenga. Tumeelewana Uasin Gishu, tutatembea hii safari pamoja, tutashirikiana kwa hii safari ya kumwombea Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo mimi namalizia nikisema 2026 najua matunda ya Kenya itaonekana ile hamjawahi ona. Mungu ndiye anasababisha haya yote, na Mungu alikuwa na sababu kumweka Mheshimiwa Rais awe rais, na Mungu anapenda Kenya. Kwa hivyo sisi tuombe amani na tuombe ya kwamba sisi wote mwishowe tutasema asante kwa kweli kwa yale yote Mheshimiwa Rais amefanya. Asanteni sana, na mama alale mahali pema kabisa. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea nawe Baba, pamoja na wewe kweli, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe, na mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yani kute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, na yani kute mashaka sawa sawa na wewe, na niongoze safarini, unichukue mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe. Mbarikiwe sana sana.
Asante sana Mheshimiwa Beatrice Elachi. Tukiendelea tumepata wageni. Karibu sana Speaker wetu wa Senate, Right Honorable Kingi, karibu sana, umekuja tuomboleze pamoja, tunakuenzi, karibu. Pia akiandamana naye tuko na Senator wa Baringo, Senator Fresh kabisa Chemitei. Pia tuko na Senator Commissioner Joyce Korir, karibu sana. Pia tuko na senator wa Nyeri.